Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, ambaye imempendeza tena akanipa kibali cha kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia ungali hai. Ninataka ufahamu kwamba sio ujanja ningeweza utumia, sio elimu, sio siasa na sio fedha ningeweza utumia. Na wewe pia sio elimu na sio siasa au sio fedha ungeweza kuitumia ili ukaione siku ya leo au ukafike muda huyu ungali hai. Mimi na wewe tumetoa nini? Tumewaona wengine au tukipata taarifa za wengine wakibadilisha majina yao wakitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa waovu kutuzidi, lakini yote ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaishi ni kwa fadhili, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Ni muhimu zaidi kutambua hilo. Basi mimi na wewe ambao tungali hai, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumurudishe shukurani. Tumwambie wewe pekee unastahili kupokea shukurani, wewe mtakatifu, kwa kuwa kuna mwingine kama wewe. Tumwambie kama ni mfalme wa wafalme, na tumuombe tena ili atulinde, atuepushe na uovu muda ambao tunabakiza kuishi hapa ugeneni. Karibuni mtoto wa Mungu, twende kuomba kibali kamili katika ibada hii ya maombi. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi na msikilizaji wangu tumeelewa kama wewe ndio peke Mungu, hakuna Mungu mwingine, hata kuwepo tena. Wewe peke ndio Mungu na ustahili utukufu, shukurani na heshima vyote ni vyako. Na tunasema asante kwa fadhili ambazo umetuonesha kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tungali hai. Tumeelewa sio ujanja tumetumia, sio fedha tumetumia, lakini tumeamini na tumeelewa vizuri kama ni kwa neema tu na fadhili zako. Na ndio maana katika muda na saa hii, e Mungu, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Na ninakuja kwanza mimi binafsi nisema nipeleleze na kuomba Bwana Yesu, peleleza moyo wangu, peleleza katika mawazo yangu, fikirio zangu, peleleza katika kazi zote ninazozifanya, huduma yako. Uangalia mahali ambapo nimeukosea, mahali ambapo nimeenda kinyume au sikutimiza sheria yako. Naomba peleleza, nitazame ndani ya moyo wangu, weza kunifinyanga. Moyo wangu uko wazi mbele zako Bwana Yesu, weza kuniosha na kunitakasa, nifue. Fua moyo wangu nami nitafuika, nitakuwa salama. Ninakanyaga ardhi ambaye inatoa harufu ya dhambi, lakini ninaomba enda kunitakasa na kunisafisha, ili nipate kibali kamili cha kusogelea utukufu wako. Niwalete watoto wako wa kiume na kike wanahitaji kukutana nawe katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu, ninakuomba jambo moja tu na nitazidi kuliomba. Linda moyo wangu, usikubali moyo wangu. Ndani ya moyo wangu dhambi sikuwe na makao. Nitakushukuru na ukuhimidi, uzidi kuniosha na kunitakasa. Asante kwa kibali kamili. Basi nimulete mtoto wako msikilizaji wangu mahali popote alipo. Bwana Yesu, ninaomba ukamtembelee katika muda na saa hii napopiga magoti na kuomba msamaha. Amekubali, amesikitika, ameelewa aliyoyatenda. Bwana, naomba toba na msamaha, usimwachilie kamwe, kamrehemu. Anasogelea kijito cha utakaso, nao ni damu yako ya thamani, ni damu yako Bwana Yesu. Umufanye tena kuwa mtoto wako, umufanye tena, mufungulie milango, ili dhambi sikuwe kikwazo cha kuzuia milango yake. Bwana, amekusihi.
Murehemu, msafishe, amejielewa, amejitambua. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unawaweka huru tena. E Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninakuja tena ningesema niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini kwa ajili ya utukufu wako. Sio kwa ajili nionekane mimi, lakini wewe uonekane ndani yangu. Na ndio maana ninaomba nijaze Roho wako, Roho bila kipimo. Achilia Roho Mtakatifu akaniongoza kama vile amekusudia kuniongoza siku ya leo. Nipe ninene kama ulivyokusudia ninene siku ya leo. Bwana, chukua nafasi yangu kwa ajili ya utukufu wako, na uwe mwalimu. Ewe Roho Mtakatifu, endelea kufundisha siku ya leo na ukatimiza kila ambacho umekusudia ukitimiza ndani ya watoto wako. Asante Mungu. Naomba tanda neema juu yangu, achilia mwangaza ukafunike maeneo haya. Tuma malaika wako wakazunguke Bwana popote tena msikilizaji wangu atakapokuwa, achilia mwangaza na nuru. Asante Bwana Yesu. Basi fungua moyo wa msikilizaji wangu ili neno iliende kumjenga, neno iliende kumsimamisha tena, neno la leo ende kumupa moyo tena, neno la leo ende kumupa nguvu tena ya kusimama tena ukufuata e Kristo. Asante e Mungu. Basi ninanyamazisha kuzimu, shetani akasikia muda na saa hii, rikasakoromokota rikata rokosika ramasako rokotika ramakasaka. Ninafunga na kuteketeza Ibilisi, ukasikia na utawala wako wote. Hauna mamlaka juu ya huduma hii, hauna mamlaka juu ya maombi haya. Nimefunga utawala wako wote, usiwazuru watoto wa Mungu mahali popote atakapokuwa wanasikiza neno hili au watakuwa pamoja wakiomba pamoja nami. Asante e Mwenyezi Mungu, asante Bwana Yesu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nami ni kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye alikaa anaongelea kwamba kwa nini unaogopa, unakuwa kama wewe ni yatima. Anasema kwamba wewe si wewe ambao umebarikiwa. Unasema Mungu unamtafuta mahali mbali, unafikiria kama Mungu iko mbali, lakini leo anakuambia kwamba ujue kama Mungu yu karibu. Maana yake Mungu anaishi ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio mtumishi wa Mungu aliyoendelea kusema kwamba jua kama yeye atakupigania, yeye Bwana yu juu karibu nawe ili aweze kusaidia katika tabu yako, katika shida yako, katika yale unayoyapitia, yale ambayo unaona ni milima. Anakuambia mtumishi wa Mungu, jipe moyo, kubali. Kwa nini unahangaika? Umetafuta msaada sipokuwa, lakini leo anakuambia mrudilie Mwenyezi Mungu. Achana na waganga wa kienyeji, achana kutegemea binadamu, achana kutegemea fedha na kuifanya fedha kuwe Mungu na kuna kama ndiyo muhimu kuliko Mungu leo. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anakuambia kwamba uone ubora, utambue huyu Mungu ambao tunazungumza ni muhimu zaidi. Basi na misiende mbali na neno la leo inakwenda kukusaidia katika siku ya leo. Ujumbe wa leo unaokuja unakuja kukusaidia ili usimame tena. Kuna ambao wamezunguruka na hata wamezunguruka, wanatoka wameambiwa, wanaambia na wengi na watumishi wa Mungu wengi wawaombee. Wamezunguruka kwenda maeneo, kwenda na waganga wa kienyeji wameshindwa, wakaenda kumtafuta na kuombewa, ili na kuambia watumishi wa Mungu kadhalika waombee. Lakini nataka nikwambie, siende mbali na neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu Jesca alichosema, unamtafuta Mungu wapi? Tengeneza jua kwamba Roho wa Mungu, mwili wako ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Tengeneza maisha yako. Unachokitafuta, mtafute kwanza Yesu, na uponyaji unaohitaji, na mlango unahitaji ufunguliwe, Na amani unayohitaji katika kazi yako, na amani unayohitaji ndani ya ndoa yako, utayapata, utapata. Lakini futafuta kwanza Mungu, kubali kutulia tena. Usiende utafuta uponyaji. Ninakutuma siku ya leo uende utafuta Mungu. Wewe baba, wewe kijana, wewe binti, mahali popote unapoishi utoa pande nne za dunia, unaokutana na neno hili, ninajua neno hili limekuja kwa ajili ya watu fulani, na inawezekana hii ndiyo siku yako. Hii ndiyo siku yako ya kufunguliwa. Hii ni siku yako ya kujua cha kufanya. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu na tunasimamia ni neno la Mungu natoa katika kitabu katika Injili ya Luka sura hiyo ya 5. Nitasoma mstari wa 4 hadi wa 7. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Alipomaliza kufundisha, akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mukatupe nyavu zenu mupate kuvua samaki. Simoni akamujibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa kuwa umesema nitatupa nyavu. Baada ya kufanya hivyo, wakavua samaki wengi hata nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawaita wenzao waliokuwa katika mashua nyingine, wakaja kuwasaidia, wakazijaza mashua zote mbili samaki hata karibu zingezama. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Inawezekana neno hili umeisikia mara nyingi. Habari Yesu anapoambia Petro na Simoni na wako namwambia kwamba walivua, walienda kuvua, lakini kuvua samaki hata usiku kucha hawajapata chochote. Na ndio maana nimekwambia kwamba nimesema inawezekana. Umeenda sehemu zote imeshindikana. Huku naomba upate mtoto, wewe ni mtasa, unaomba ili ndoa yake kuwe na amani, unaomba upate amani ofisini, kazini, unahitaji mchumba, unahitaji kuolewa, unahitaji uchumi, unahitaji kumfahamu Mwenyezi Mungu. Kwanza jitahidi mtafute Mungu kwanza, mtafute ufalme wa Mungu kwanza, na mengine zaidi mutazidishiwa. Wengi wameshindwa, wamekosa cha kufanya, wameambiwa naambiwa watumishi wa Mungu, wanatoa kwa huyu, wanaenda kwa huyu, wanaenda kwa yule, wanabakia wanazunguruka zunguruka, wanapeperuka. Lakini ninataka leo nikutume. Leo nimeambiwa nikwambie, mtoto wa Mungu, unaponisikia, wende ukamtafute Mungu, mtafute Mungu, Mungu ambaye imo ndani yako. Wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Ewe baba, ewe mama, ewe binti, ewe kijana, kwa nini unateseka? Unatafuta, unakimbia milimani kutafuta Mungu, ukafikiri Mungu yuko wapi? Na ukajua Mungu amesema tumuumbe binadamu kwa mfano wetu. Mungu, wewe unafanana na Mungu na Mungu anaishi ndani yako. Wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo ninataka Mungu aweze kukusaidia. Simama imara, achana kupeperuka, achana kwenda pale na kwenda pale na kwenda pale, ndipo Mungu anapatikana, ndipo utapata msaada. Leo ninakutuma kutafuta Mungu. Kubali cha kwanza ninachotuma, jitenge na uovu, Jitenge na uovu na muombe Mungu, na Mungu ataenda kukusaidia. Ataenda kubadilisha maisha yako, ataenda kuleta amani ndani ya ndoa yako, ataenda kubadilisha ndani ya msimamo wako shida ndani ya ofisi yako, ndani ya wafanyakazi wenzako, ataenda kusaidia. Yeye ndiye aliyo na mchumba mwema, yeye ndiye aliyo na mwanaume mwema, yeye ndiye aliyo na mwanamke mwema. Ni Mungu. Yeye ni tajiri ya mambo yote. Kwa nini unateseka? Kwa nini unateseka na kupererushwa? Wewe Mungu unajua kama neno la Mungu linavyosema. Yeremia 29 mstari wa 11 12. Yeye anajua aliyokupangia na siyo mabaya, lakini kwa nini? Kwa nini unalia? Kwa nini unalia baba? Wewe binti, kijana, mama, unaona magonjwa, umeteswa, unasema nimeenda kwa waganga wa kienyeji nimeshindikana. Unaamini Yesu anaishi ndani yako? Unaamini kama amekuumba kwa mfano wake? Leo basi, kama unaamini, tunapokwenda kuomba, inua mkono wako, weka mahali pale unapoteseka, omba kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya mume wako. Umeporomosha mimba nyingi, umeporomosha mimba ya kwanza, lakini ya pili ninasema itaporomoka. Unaamini hilo? Unakubali kumwambia Yesu, huyu ni mtoto ambaye, huyu ni mtoto ndiyo sadaka yako, atakapokusifu na ukuabudu. Unakubali, unakubali mtoto wa Mungu, au unaenda unasema pana? Unakubali kujiondoa katika laana? Unakubali wewe ambaye unanisikiliza, ili Mungu akutengeneze, ili maisha yako abarikiwe, utoke ndani ya laana. Uliogopeshwa na oga inabakia kwa sababu mtoto wa kwanza ameporomoka, wa pili ameporomoka, wa tatu. Lakini mwambie Mungu, huyu ni mtoto wako, na ukasimame, na Mungu atasimama, atakusaidia. Wengi wameona, wengi ambao walikuwa naambiwa kafikiria, na ndio maana neno la leo inakuja kumwambia, inamwambia Yesu, anamwambia Petro, anamwambia endesha, anamwambia endeshe, aende katikati, aende kilindini katikati, wakatupe, waende watupe nyavu zao na watapata samaki. Na unakubali leo, unakubali kama Yesu ana uwezo ukuponya. Yesu ana uwezo uponya kansa hiyo, ana uwezo ukuponya magonjwa ambayo yamekutesa muda mrefu. Umeenda kwa waganga wa kienyeji wameshindwa, umepeperushwa, umeenda kwa watumishi wa Mungu kadhalika, lakini ulichoikosa ni hiki ambacho ninakwambia. Umekosa unachokitafuta. Umeenda kutafuta uponyaji, lakini leo nimeambiwa nikwambie kwamba futafuta Mungu. Futafuta Mungu kwanza, uponyaji utapewa. Hii ambayo unahitaji ufunguliwa milango, mara ambapo unaona milango imefungwa itafunguka kupitia maombi, kupitia kumsifu na kumwabudu Mungu, kupitia kumuhimidi, kumshukuru. Yale matatu niyo yasema jana kutoka katika kitabu cha Wathesalonike katika sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Sema tuwe na furaha kila daima, tusali kila mara, na tuwe na shukrani kwa kila hali. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu. Na ndio maana neno la leo ikusaidie, ende ukufufua tena. Wewe unataka kwenda kuvua mahali ambapo unaona kwamba masamaki hapatikane, samaki hazipatikane, umechoka, umeenda sehemu zote, umefanya walichokuambia, imeshindikana. Lakini leo nimekwambia jambo moja: tengeneza mawasiliano yako na Yesu. Kubali kuomba msamaha, kubali kusikitika kwa kuli kuna pererushwa, ulikunaenda hapa na hapa, ulikuwa unajua, ulikuwa bado haujue unatafuta nini, lakini leo ninakutuma utafuta Yesu. Yesu ndiye anakusaidia. Kubali kama Yesu ndiye aliyokuumba. Sisi ni vyombo tu, sisi ni kazi ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Leo kubali kubadilishe, abadilishe maisha yako, abadilishe mawazo yako, usiende kupererushwa tena, wende pale na pale. Umeona imeshindikana, lakini leo ninakwambia habari njema. Yesu Nakwambia kwamba futa kwanza yeye, futa kwanza yeye, mengine utazidishiwa. Futafuta ufalme wake, futafuta na nguvu zake. Kubali Roho Mtakatifu ingie ndani yako. Kubali Roho wa Mungu awe ndani yako. Mtumishi wa Mungu alisema, haujui ambaye anaishi ndani yako, na ndio maana unapererushwa, unaenda hapa na hapa, unakimbilia mahali hapa, lakini nakwambia Yesu iko wapi? Yesu yumo ndani yako. Kubali kumfungulia moyo, kubali kumfungulia moyo. Tumusifu Yesu Kristo. Akamwambia Petro, na Petro akasema, kwa kuwa umeniambia nitafanya. Alitii na kwenda kutimiza kila ambacho Yesu amemwambia, na alipokitimiza ameona kwamba baraka zimefunguliwa, ameona kama kuta zimeanguka na samaki wakavua, wakavua na nyavu zikaanza kukatika katika. Na wewe utaenda kuvua, utavua, utaenda kuvua, utaenda kuvua, milango itafunguliwa na wewe kama walivyofunguliwa, wakavua, wakavua, wakapata samaki wengi ambao wanafunja na nyavu zao inaenda zinakatakatika. Ulikuwa unaogopa kwa nini? Huyu Yesu ni wa ajabu. Sijui unaelewa huyu Yesu tunamzungumza. Magonjwa yanatoweka, magonjwa yanatoweka bila kuangalia ukubwa. Kuna wengi ambao wanamshuhudia wameona kansa zinatoweka, ukimwi unakimbia. Huyu Yesu, yeye ndiyo kila kitu. Ninataka uelewe, huyu ndiyo kila kitu. Ana mamlaka ya kutenda na ulitaka mbinguni, duniani na chini ya dunia. Tumusifu Yesu Kristo. Akiamua upumue, unapumua. Haijalishi ulikuwa unapumulia katika mipira na katika siku ya leo na katika muda na saa hii unapokwenda kuomba pamoja nami, ukiamini kama tena upumua, ukiamini kama ile mipira tena kuondolewa na itaondolewa, ukiamini kwamba mara ambapo amekwambia kansa itatoweka, hawataiona tena kupima, haitaonekana tena. Unaamini hilo? Unaamini hilo, mtoto wa Mungu? Imani yako, imani ni kuwa na uhakika kwa yale unayoyatarajia. Hajaonekana, lakini tunaamini kama naenda kutokea. Unaamini kama unapokwenda kushika tumbo lako, wewe ni mtasa, au unabaki unapererushwa, unabaki unanungunika, lakini leo unataka kuamini. Amini, weka mikono yako kwenye tumbo na ukamwambie, mwambie Yesu ambaye anaishi ndani yako, mwambie nisaidie. Huyu Petro, huyu tuko tunasema tena nazungumuza, ni huyu huyu Yesu alipomwita atembee juu ya maji, alianza kuogopa, aliona upepo unavuma, ameona maji, anaona kwamba, akasema mimi ni nani kama binadamu natembea juu ya maji? Nakazama. Lakini alipozama, yeye hakuzama, hakunyamanza kimya, alisema Yesu, akapigwa yowe, Yesu niponye, niokoe, na akamuokoa. Lakini sisi tunakubali. Unaona unazama, unaelekea uzama katika usharati, unaelekea kwenye uzinzi, unaona unapoelekea ni habaya, unaelekea kuzama. Achana na hayo, tengeneza maisha, tengeneza maisha mapya na Kristo. Kubali Roho wa Mungu aingie ndani yako, akuwezeshe katika safari hii na kuweza kushinda dhambi. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, na ndio utaona milango ikifunguliwa. Unasema wengine wanauza duka wanaingiza, lakini hauingize. Unaona unavuna, mambo yote yanatoweka, magonjwa yanaingia, shida zinaingia, na ile fedha yote inatoweka. Lakini leo mwambie Yesu, ninakatala kabisa. Shetani ameniibia, shetani amemaliza mali yangu, nami nakatara. Ninarudisha yale yote ambaye ibilisi ameninyang'anya, ninayarudisha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Milango tena ufunguliwa, kuta zitaanguka, ngome zitavunjika. Umeteseka mahali unapoishi, umeteseka, umezaraulika kazini, wanakudharau, wanakusegenya, auonekani. Unaona kama unafikiria tena, unawaza ninataka kazi niiache, ninaona ni shida, ni mastresi, nataka niiache. Hiyo sio dawa. Ukiacha ukienda na kazini nyingine utakuta hivyo.
Shetani iko maeneo yote, lakini unachotakiwa simama imara. Mungu ametuambia tuombe na tuombe, na misingi ya kuzimu itatikisika, na milango itafunguka, na shetani atatoweka, na shetani atakimbia, na Mungu ataukaribia, anatukaribia, na wewe ataukaribia, wewe baba, wewe kijana, wewe mama, wewe binti. Ninataka nikwambie na wewe na wengine wanasema kwamba unafutafuta, baada ya kutafuta uponyaji, unafutafuta uponyaji kuliko kumtafuta Mwenyezi Mungu. Kuna na wengine nakuta wananiambia niulizie Mungu anasemaje, mbona ninabakia ni mimi nateseka, ni mimi nabakia nateseka. Mimi nikasema kwamba mimi siyo mganga wa kienyeji, lakini mimi ninatimiza kile Mungu ninaomba, na ile imani ukiwa na imani unafanikiwa. Praise Lord. Praise Lord. Praise Lord. I tell you, believe in Jesus Christ, you will see. Unaamini mtoto wa Mungu, kumwamini huyu Yesu ambaye amekufa msalabani, unakubali kama yeye ameteseka kwa ajili ya wewe, amejitoa kwa ajili ya wewe. Ukikubali utaweza kuona utukufu wake. Ukikubali utaweza kuona mafanikio. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu ni Mungu aliyokuwepo zamani. Huyu ni mzee wa kale, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Never change. Never change. Yeye ni Alfa tena ni Omega, wa kwanza na mwanzo, wa mwisho na mwanzo ni huyo. Na ndio maana siku ya leo ninakwambia kwamba kubali, ukubali Yesu akusaidie. Kubali kama naweza kukusaidia, atakutoa mahali ulipo. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Nyosha mkono wako, lakini basi haya machache naomba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aendelee kukufundisha ili uweze kuelewa vizuri. E Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wenye nguvu na mwalimu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaomba ukamwelezee mtoto wako, mupe kuelewa, ili neno hili iweze kumsaidia, ili iweze kumfungua tena, ili aweze kuona kwamba mahali ambapo alikuwa amefungwa macho hakutafuta mafanikio, baada ya kutafuta Mungu. Angetafuta Mungu, lakini akakimbilia kutafuta mafanikio. Lakini kwa siku ya leo aweze kubadilisha. Roho Mtakatifu umuwezeshe akubali kama Mungu yimo ndani yake, wewe unaishi ndani yake. Asante Roho Mtakatifu kwa yale tena utenda ndani ya watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Basi huyu ni muda mzuri wa kwenda kuomba ili kuombea wale wote ambao basi walikuwa wanateseka, waliotuma mahitaji yao, mahitaji tofauti, wakiamini kama Yesu ndio msaada, wakiamini kama hakuna msaada mwingine tuko nao, wakiamini damu ya Yesu ambaye ilimwanguka msalabani. Na uende, inua mkono wako, gusa, inua mkono wako, take your hands, put your leg, chukua mkono wako, gusa mguu wako, mkono wako, mahali panapoumia, tumbo lako, popote ambapo unasikia maumivu, ukiamini katika siku ya leo, haijalishi uko hospitalini leo, ukaseme kwamba imekwisha, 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 imekwisha. Nimekataa kunyanyasiwa na shetani, nimekataa kunyanyasiwa na shetani. Tunaenda kuvunja na kubomoa ngome, kuta zitaanguka katika muda na saa hii. Yesu iko mahali hapa, uguse. Unaamini? Nilisema inawezekana we ni mtasa, Inawezekana uko na promosha mimba, inawezekana muda na saa kuna vitu vinatembea ndani ya tumbo lako, ndani ya mwili wako, inaenda kutoweka. Na ushukurani mrudishe Mwenyezi Mungu. Utukufu na shukurani vitamrudia Mwenyezi Mungu. Lakini ninajua uwezo ya damu ya Yesu, ninaikumbuka damu ya Yesu msalabani, na inaenda kutenda kazi katika muda na saa hii. Gusa mahali ulipo, gusa mguu wako, gusa mtoto wako, gusa. Piga magoti kwa ajili ya ndoa yako, piga magoti kwa ajili ya kazi, piga magoti kwa ajili ya uchumi wako, maana ambapo na upungufu, kwa ajili ya imani yako, ili uweze kuinuka katika imani, uweze kuendelea tena, kusimama tena. Umezama, umelegea, leo utake kuomba tena. Tunaenda kuomba. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, ninasema asante. Asante kwa ajili ya neno la siku ya leo. Asante kwa kuwa wewe ambaye umemsaidia Petro akavua samaki, akakubali alikuwa amekosa. Walikuwa wamevua muda na usiku kucha wakakosa. Lakini katika siku ya leo ninaomba Bwana Yesu, ninaomba e Mungu we Alfa na Omega, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe you never to change, you are God and begin and now and the end, you are Alpha and Omega. Ninawaleta watoto wako kutoka mataifa na mataifa ambao wanakusanyika muda na saa, wanaleta mahitaji yao na shida zao. Walikuwa wanahangaika, wanapererushwa, wanaenda pale na pale, lakini hawakupata msaada. Wengi wamekimbilia waganga wa kienyeji, hakuna msaada. Wengi wameomba msaada, wameenda kwa matumishi kadhalika, hawakupata msaada, kwa sababu hawakuweza kutafuta wewe, kwa sababu alitafuta mafanikio, lakini wakweli masako rokota ramasika ramakasako rita tandromokosaka rimasiko romokosaka rikata. Lakini kwa siku ya leo umesema kwamba kutafute wakukubali wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, uweze kuwasaidia, uweze kuwagusa, uweze kuwaponya. Na muda na saa Yesu tembea kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. I break and every chain of the devil in the name of Jesus Christ Nazareti. Yesu endelea kutembea, vunja na kuteketeza, vunja na kuteketeze, teketeza ngome, vunja ukafungue milango mahala ambapo milango ilikuwa imefungwa. Angalia mama huyu ameteseka, ameteseka, amekuwa amechukua mimba ya kwanza ikaporomoka na miezi 6, alichukua mimba ya nyingine ikaporomoka na miezi 3, lakini siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo inasema kwamba inakwisha, inakwisha, inakwisha. Hakujua cha kufanya, lakini Yesu wewe ambaye umemwambia, ukamwambia Petro, wende ukaweke wavu wako ukavue samaki. Alipoweka wavu wake alivua samaki za kutosha. Je, wavu ukaonekana leo, ukaonekane tena, uweze kumfuta machozi baba huyo, kijana huyo, binti huyo, kwa jina lako Yesu Mesia. Wewe ni Alfa na Omega, wewe unaitwa Adonai, unaitwa Eshidai, wewe ni Shalome, wewe ni Mungu usiobadilika. Gusa mmoja baada ya mwingine, gusa aliyoteseka na kansa, kansa ambayo inamtesa, ameambiwa kwamba ataweza kuishi na miaka 2. Yesu, wewe ulisema kwamba lisipowezekana, impossible is possible if Jesus Christ. Na muda na sahihi ukaenda ukamuguse, ukaenda ukamuponye, ukaenda ukamuteketeze, ukimwi katoweke, mguu ukakuwe sawa, mguu ambao kumevimba, haijaisha ni tumbo imevimba. Ninaachilia damu yako Yesu Mesi. Nina imani na damu ya Yesu. Damu ya Yesu kinadondoka, damu ya Yesu kinagusa. Endelea kuomba, kuna uponyaji, kuna kufunguliwa, kamba ziko zinakatika. Umeteseka sana kazini, ilikuwa kila mara ni kelele, kila mara unaolifanya unaambiwa kwamba sio vizuri, lakini muda na saa hii unakwenda kuona utukufu wa Mungu, unaenda kuwa na amani ndani ya kazi yako. Rikasaka rokota rimasako rimakasika rita tanturomokota. Ninafunga, ninakata minyororo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa yatoweke, achilia afya yako, Achilia afya yako, sema niachilie, achilia afya yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninateketeza, ninaamuru ewe magonjwa ambaye amekutesa muda na muda, ukakunaumia tumba usimame, muda wote ni magonjwa, miaka kadhalika ni magonjwa, lakini kwa siku ya leo ninaachilia damu ya Yesu, ninakwenda kuvunja kama alivyomwambia Petro. Petro akavua samaki za kutosha, nami ninateketeza, ninaamuru kwa jina la Yesu, magonjwa ndani ya baba huyo, magonjwa ndani ya binti huyo, ndani ya kijana huyo ambaye ameweka mkono moja na saa hii, akaende kutoweka, akaende kutoweka. Nafuta kwa damu ya Yesu. Ritatorokoto sika sakoromokota sika samokoro moso mama tita romokotika, nafuta kwa jina la Yesu. Natamka uhuru, natamka uhuru, natamka uhuru ndani ya mtoto wa Mungu. Magonjwa yako yanatembea ndani ya mwili wake, ushirikina unatoweka, ushirikina unatoweka, ulikuwa unasumbuliwa tena na washirikina. Nafunika mazingira yako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nafunika, nafunika mazingira hayo, ngome zinaanguka, kuta zinaanguka kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Waguse wale wajawazito, waguse wale wengine ambao wanaita ni watasa, walio wagonjwa, walio nasumbuliwa na macho, wanaosumbuliwa na matatizo fulani, wanahitaji uchumi, wanahitaji kuolewa, amani ndani ya familia, amani ndani ya wafanyakazi, wote na waweke mikononi mwako kwa siku ya leo Yesu. Ikakuwa amani, ikakuwa amani. Ninatamka amani, ninatamka amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatamka amani ndani ya ndoa yako, natamka amani ndani ya familia yako, natamka amani ndani ya kazi yako. Unaenda kwa pasita torokota tanta korokota tanta toro tirimakasako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante kwa wale ambao umewafungua. Asante kwa wale ambao wamejua cha kufanya, na leo naenda kuona utukufu wako, na leo naenda kuanza maisha mapya. Basi utukufu na heshima ikurudilie. Nami niko chombo, nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba mimi na wewe tuzidi kukumbuka kwamba mimi na wewe sisi ni wasafiri hapa duniani, hatuna makao ya kukaa. Basi tukumbuke mwisho wa siku zetu na hatutatenda dhambi tena. Ubarikiwe na Bwana na kutakia kila heri. Tutazidi wakati au muda Mwenyezi Mungu akinipa kibali. Kwa heri. Amina.